Ujambo sana wapenzi watazamaji, nawakaribisha katika makala yetu maalum ya siku ya leo. Tuko katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili ya kimataifa duniani na tuko katika ukumbi wa ECA hapa jiji kuu la Finfinne, na viongozi kadhaa na viongozi mbalimbali kutoka nchi za Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, na hapa viongozi na wageni washauri wamehudhuria mkutano huu kuu wa Umoja na siku ya Kiswahili duniani. Na Balozi Innocent Shiyo alisisitiza umuhimu wa kuimarisha Kiswahili kama lugha ya kitaifa kwa sababu ni mojawapo ya lugha inayozungumza na watu wengi duniani na pia ni lugha ya mawasiliano. Tunasema Kiswahili ni daraja ya mawasiliano, na tutaendelea kuwaletea mengi kuhusu sherehe na hafla ya siku ya Kiswahili duniani. Usikose kuungana nami.
Waheshimiwa viongozi mlioko hapa, watoa mada, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na nguvu zilizotuwezesha sote kujumuika mahali hapa pamoja kuadhimisha siku hii adhimu ya lugha ya Kiswahili duniani. Ni furaha yangu kusimama mbele yenu na kutoa mada fupi yenye dhima ya kuonyesha mchango wa lugha ya Kiswahili kama nyenzo ya mazungumzo ya amani katika siasa. Kiswahili as the medium for peaceful political discourse. Naomba uniruhusu nianze kwa kutanguliza shukrani zangu kwa waandaji wa mkutano huu. Pia nichukue fursa hii kushukuru UNESCO kwa kuthamini umuhimu wa lugha ya Kiswahili na kuendelea kusimamia na kuhamasisha matumizi ya lugha hii katika shughuli za jumuiya na dunia kwa ujumla. Hii ni hatua kubwa kwetu sisi wazungumzaji wa lugha hii ya Kiswahili duniani. Tunathamini hatua hii kubwa iliyofikiwa. Asanteni sana. Vile vile naomba nitambue michango ya jumuiya zote za kikanda barani Afrika na jumuiya za kimataifa kwa ujumla kwa jitihada za kukuza na kusanifu lugha ya Kiswahili. Waheshimiwa wageni wote mlioko hapa, Afrika ni bara la pili duniani kwa ukubwa, lenye zaidi ya watu bilioni 1.2. Zipo taarifa kwamba Kiswahili sasa kinazungumzwa na watu zaidi ya milioni 250 duniani, ikifuatiwa na Kiarabu, Kifaransa, Kihausa, Yoruba na Oromo. Idadi hiyo inakifanya Kiswahili kuwa lugha ya kwanza kwa ukubwa barani Afrika na moja ya lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani. Idadi ya lugha zinazozungumzwa barani Afrika ni kati ya 1000 mpaka 2500 kufuatana na makadirio na fasihi mbalimbali. Hakuna taifa linalozungumza lugha moja tu. Lugha mbalimbali huzungumzwa katika maeneo mbalimbali pasipo kufuata mipaka ya nchi. Wakati nchini Rwanda na Burundi kuna lugha kati ya 2 na 3, nchini Nigeria kuna lugha zaidi ya 400, Tanzania tuna lugha zaidi ya 156. Pamoja na kwamba ziko nchi nyingine zinazotambua Kiswahili kama lugha ya taifa, umakini wa Kiswahili nchini Tanzania ni wa kipekee ukilinganishwa na nchi nyingine, hatua ambayo inaifanya Tanzania kuwa kitovu cha Kiswahili Afrika na duniani kote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea, naomba nitambue heshima kubwa tuliyopewa na UNESCO Novemba 2021, ambapo ilitangazwa rasmi kuwa tarehe 7 Julai ya kila mwaka ni siku ya Kiswahili duniani. Uamuzi wa kuibua tarehe hiyo kama siku ya Kiswahili duniani unatokana na historia sahihi ya matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Tanzania. Uamuzi huu unatokana na hatua ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutangaza tarehe 7 Julai 1954 kuwa Kiswahili kitakuwa lugha rasmi ya kudai uhuru ndani ya Tanganyika na nje ya mipaka ya Tanganyika. Kuwa na lugha inayotambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa ni mafanikio makubwa. Ikumbukwe kuwa Kiswahili ni lugha ya kwanza kutoka Afrika kupewa heshima hiyo. Nichukue fursa hii kuzishukuru nchi marafiki ambao waliungana na Tanzania katika kuhakikisha kuwa Kiswahili kinapata hadhi yake. Hatukuwa wenyewe. Ndio sababu maadhimisho ya mwaka huu yanasimamiwa na ndugu zetu wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, and we will always consider this as Tanzania's gift to the world. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, ni muhimu kufahamu kwamba tofauti na lugha nyingine nyingi, Kiswahili ni lugha ya kipekee ambayo sio ya jamii, nchi au kabila fulani. Ni lugha yenye sifa ya kipekee kwamba haimilikiwi na kabila wala nchi, bali ni lugha yetu wote, lingua franca. Lugha hii ilikuwa kiungo muhimu wakati wa harakati za ukombozi wa eneo la kusini mwa Afrika katika nchi kadhaa ikiwemo Tanzania yenyewe, Kenya, Uganda, Angola, Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe, Namibia, nitaje tu chache. Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana hutumika kwenye nyanja nyingi zikiwemo elimu, afya, siasa, utamaduni, sanaa, diplomasia, biashara, utalii, filosofia, dini, burudani, uandishi na harakati mbalimbali. Kutokana na umuhimu wake, lugha hii tayari inatumika kama lugha ya kazi katika Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, na nchi nyingine kwenye kanda hizi zinafundisha lugha hii mashuleni. Ndugu zangu, Kiswahili kimekuwa na mchango mkubwa katika kukuza mazungumzo ya kisiasa, kinachosisitiza na kujenga amani. Mawasiliano haya ya amani yanaweza kuonwa katika nchi ya Tanzania ambayo tunaichukua kama mfano bora wa mafanikio ya kilongo cha kisiasa katika kujenga amani. Kama ilivyo kwa nchi nyingi Afrika, Tanzania kuna lugha mbalimbali. Kwa mujibu wa utafiti wa lugha za Tanzania, na hapa namrejea Mzale, Tanzania kuna lugha 156. Katika uwingi huo, isingekuwa rahisi kuwepo kwa amani ya kisiasa kama sio kuwa na lugha moja inayowaunganisha Watanzania wote. Katika bara la Afrika, pamoja na wingi wa lugha uliopo, inawezekana kuna lugha moja inayowaunganisha. Katika vipengele vifuatavyo, ndugu zangu, ninajenga hoja zangu kuhusu mawasiliano ya amani yanayojengwa na lugha nikitumia mfano kutoka Tanzania. Moja ni umoja na utambulisho kitaifa. Kuanzia mwaka 1930 Kiswahili kilianza kujenga umoja wa jamii mbalimbali. Katika mikutano ya kisiasa, Kiswahili kilijengwa kuwa lugha ya utambulisho wa Tanzania na ya umoja wa Tanzania. Katika kumbukumbu za mkutano wa kwanza wa TANU tarehe 7 Julai mwaka 1954 ilitamkwa na kukubalika kuwa lugha ya Kiswahili itakuwa lugha ya umoja na amani kwa iliyokuwa Tanganyika wakati huo. Hotuba za kisiasa, mikutano na mijadala na kampeni za kijamii iliendeshwa kwa Kiswahili, ikazidi kuchangia umoja na utambulisho kwa wananchi ambao wanaongea lugha zao tofauti. Umoja huu ni muhimu kwa kudumisha mazungumzo ya amani ya kisiasa na kukuza hali ya kuheshimika Miongoni mwa watu mbalimbali. Mbili, mawasiliano jumuishi. Kiswahili mara nyingi kilichaguliwa kama chombo cha mawasiliano ya kisiasa kwa sababu kiliweza kufikia hadhira pana katika makabila na maeneo mbalimbali ndani ya nchi. Kiswahili hakikuwa na kabila fulani mahususi, kilijumuisha makabila mengi na kuyaunganisha pamoja. Hii haikuwa katika Tanzania tu, bali hata Kenya na Uganda. Kwa sasa, kama lugha ya mawasiliano jumuishi, kinaziunganisha nchi za Rwanda, Burundi, DRC na hata Sudani ya Kusini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatu, kupunguza migogoro ya kikabila. Kabla ya ukoloni, jamii nyingi zilikuwa zimejigawa katika makabila ambako mapigano na mafarakano yalikuwako. Ingawa makabila haya yaliendelea hata wakati wa ukoloni, lakini mapigano yalipungua. Wakati wa uhuru, moja ya kazi kubwa ya Kiswahili ilikuwa kupunguza migogoro na mapigano kwa kuwapa watu lugha ya umoja. Kiswahili kilijenga lugha isiyoegemea upande wowote ambayo ilisaidia kupunguza migogoro na kukuza maelewano kati ya makabila mbalimbali. Eneo la nne ni upatikanaji na ushiriki. Matumizi mengi ya Kiswahili hurahisisha ushiriki mkubwa katika michakato ya kisiasa. Wananchi ambao huenda hawajui lugha rasmi au lugha za kikoloni mara nyingi hupata urahisi wa kushiriki katika shughuli za kisiasa wanapoweza kujieleza kwa Kiswahili. Kufikiwa huku kwa wananchi wengi huongeza kushiriki kwao katika hatua mbalimbali za kidemokrasia na huchangia katika ushirikishwaji wa kisiasa kwa kuelewa, na hivyo mtu anakuwa na amani zaidi. Tano, uwezeshaji wa kitamaduni na kuratibu majadiliano. Kiswahili kinawaruhusu viongozi wa kisiasa na wananchi kueleza tofauti tofauti zao za kitamaduni na hekima ya mahali hapo ipasavyo. Kwa kutumia Kiswahili katika mazungumzo ya kisiasa, viongozi wanaweza kutumia alama za kitamaduni, methali na nahau zinazowahusu wapiga kura wao, na hivyo kuimarisha ujumbe wao na kukuza uhusiano wa kina na wapiga kura. Hivi karibuni tumeona vile lugha ya Kiswahili ikitumika miongoni mwa wadau wakishauri mjadala wa kitaifa kuhusu mswada wa fedha nchini Kenya ili kupata suluhu ya kudumu. Kiswahili kinaweza kuwa nyenzo nzuri ya kuratibu majadiliano hayo. Kiswahili kina nguvu ya kuleta watu pamoja na kufanya watu kuhisi kuwa wamoja. Ya sita ni kiunganishi katika mchakato wa diplomasia kwenye jukwaa la kimataifa. Kiswahili pia kimekuwa kiunganishi katika mchakato wa kidiplomasia kwenye jukwaa la kimataifa. Katika mikutano ya kimataifa iliyofanyika Afrika Mashariki na Kati, hii inaleta usawa na ushirikiano wa kimataifa na kusaidia kujenga daraja la maelewano na ushirikiano katika jukwaa la kimataifa. Kwa hiyo jukumu la Kiswahili katika nyanja za kisiasa hukuza amani inayotokana na uwezo wa lugha kuziba migawanyiko ya kitamaduni, kimila na kuwezesha ushirikishwaji wa wananchi wengi zaidi na kuwafanya wananchi kushiriki ipasavyo katika michakato ya kisiasa ya nchi zao. Colleagues, kwa kuhitimisha, naomba niweke msisitizo katika maeneo yafuatayo. Moja, ni muda muafaka sasa kwa taasisi zetu, tukianza na Umoja wa Afrika, SADC, EAC, IGAD na nyinginezo, kuanza kutumia lugha za asili za Afrika katika shughuli zake, kwa kuanza na lugha hii ya Kiswahili ambayo tayari imeweka mizizi katika maeneo mengi Katika bara la Afrika. Mbili, hatua ya kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika na ndani ya jumuiya za kikanda inatoa ujumbe mzito na muhimu kuhusu namna ambavyo taasisi hizi zimejipanga kuwafikia na kuwatumikia watu wote wa bara la Afrika. Tatu, kutumia lugha ya Kiswahili kwenye shughuli za Umoja wa Afrika kutawezesha kukuza zaidi mtangamano wa kijamii na kiuchumi miongoni mwa watu wa bara la Afrika katika kipindi hiki ambacho tunatarajia kuanza kutekeleza mkataba wa eneo huru la biashara Afrika AfCFTA unaolenga kukuza kiwango cha biashara miongoni mwetu ili kuleta ustawi kwa watu wote. Aidha, matumizi haya yatatoa fursa kwa mamilioni ya Afrika ambao wanatumia Kiswahili kama lugha ya kwanza, lugha ya pili au lugha ya tatu kushiriki kikamilifu na kunufaika na fursa za AfCFTA. Nne na mwisho, kama tunavyofahamu, vyombo vya habari vina nafasi kubwa katika kuelimisha na kuujuza umma kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika kusambaza habari, kujenga uelewa, kukusanya maoni kwa wananchi na wadau mbalimbali wa siasa za dunia, mashirika mbalimbali ya habari duniani kama vile DW, BBC, VOA, Radio Iran, RFI, CRI na kadhalika wameanzisha idhaa za Kiswahili kusambaza habari ulimwenguni. Program kama vile DW Kiswahili imekuwa kongwe na hivi karibuni imetimiza miaka 60 ya kurusha matangazo yake kwa lugha ya Kiswahili. Tangu ianze kurusha matangazo yake mwaka 1963, DW Kiswahili inashirikiana na vituo vingi vya utangazaji kuanzia Tanzania hadi nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. DW na wengine wote tunatambua mchango wenu. Nitumie fursa hii kuvishawishi vituo vingine duniani kuiga mfano na kufanya matangazo ya habari kwa lugha ya Kiswahili kwa kutumia redio washirika. Naomba uniruhusu kutumia nafasi hii kushukuru na kupongeza nchi zinazofanya jitihada ya kukikuza Kiswahili kwa kuruhusu lugha hii kufundishwa vyuoni na mashuleni kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda, Rwanda, Cameroon, Afrika Kusini, Madagascar, Misri, Ghana, Nigeria, Urusi, China, Japan, Korea, Iran, India, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na Italia. Na nashukuru kwamba hapa tunaye balozi wa Italia.
Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Afrika yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Afrika yetu, hakuna matata.
Mwanzo ningependa kumshukuru Mheshimiwa Claver Gatete ambaye ni katibu mtendaji wa UNECA na ambaye ametukaribisha katika jumba hili. Pia nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Innocent Shiyo, Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa mbele katika matayarisho ya sherehe hii tunasherehekea Kiswahili. Mabalozi mliopo hapa, wageni, mabibi na mabwana, hamjambo. Ni kwa heshima kuu Najumuika nanyi asubuhi ya leo kusherehekea toleo la tatu la maadhimisho ya Kiswahili. Ningependa kushukuru Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu na Utamaduni wa Sayansi, UNESCO, na Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandaa hafla hii muhimu na juhudi zilizochukuliwa katika kukuza uelewa na thamani ya Kiswahili na mchango wake kama kichocheo cha amani, umoja na maendeleo ya kijamii na kiuchumi kulingana na matarajio yetu chini ya Agenda 2063 ya Afrika tunayohitaji na kufikia malengo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa SDGs ifikapo mwaka 2030. Afrika ni bara linalojumuisha lugha na tamaduni tofauti kutokana na uwepo wa makabila na utambulisho mbalimbali. Tofauti hizi za kitamaduni mara nyingi huzua mifuto na kutoelewana. Hivyo kuna haja ya kuwa na lugha ya pamoja iliyo na miundo msingi ya umoja. Kiswahili bila shaka ni moja ya lugha zinazoendelea na zinazotumiwa sana barani Afrika. Tulionyeshwa hapa kwamba ni zaidi ya watu milioni 200 hutumia lugha hii. Inatoa jukwaa la kuimarisha umoja na kujivunia kati ya watu wa Kiafrika na kuhamasisha fahari katika maadili na utambulizi wa Kiafrika. Mashuhuri wake katika bara hili ulithibitishwa na kupitishwa kwa Kiswahili kama lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika na pia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hiyo kuipa fursa ya kuchukua jukumu lake katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kitamaduni barani Afrika. Waheshimiwa mabibi na mabwana, Kiswahili ilikuwa lugha kuu katika jitihada za kuunganisha Afrika katika kutafuta uhuru, na hii ilionekana sana katika Afrika ya Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika. Kiswahili ni lugha inayozungumzwa sana ama iliyozungumzwa sana katika harakati za ukombozi kutoka ukoloni na ilienea sana katika Afrika ya Mashariki. Lugha hii ina jukumu kubwa katika kukuza utamaduni wa amani kwa njia kadhaa. Kwa mfano, Kiswahili imepokewa kimataifa na imepatia nafasi katika nyanja na taasisi za elimu ya juu. Mwanzilishi wa taifa huru la Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta, alibuni itikadi ya harambee, wito wa wazi kwa watu kuungana pamoja, kukusanya rasilimali na kushiriki katika ujenzi wa taifa. Rais wa pili wa Kenya, Mzee Daniel Moi, alitoa kauli mbiu yake ya amani, upendo na umoja, ambayo aliitumia kuhamasisha Wakenya kudumisha amani. Hiyo tu ni mfano. Licha ya kuwa mojawapo ya lugha zinazozungumzwa sana barani Afrika na wazungumzaji zaidi ya milioni 200, Kiswahili haijakuwa miongoni mwa lugha kuu katika nafasi za kidijitali kwa muda mrefu. Kampuni nyingi za kiteknolojia zinaelekeza matumizi yao kwa lugha za Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na Kihispania miongoni mwa lugha zingine zinazozungumzwa sana. Katika karne ya 21, ukanda wa kusini mwa dunia, haswa kusini mwa jangwa la Sahara, umeboresha matumizi na nafasi ya utumizi wa Kiswahili katika nafasi za kidijitali, na hiyo imeimarisha utumishi wa lugha hii. Hii imewezesha kampuni za kiteknolojia kuzingatia na kukidhi Lugha ya Kiswahili katika nafasi za kidijitali. Licha ya hayo, kuongezeka kwa mitandao na teknolojia ya simu barani Afrika imeleta enzi mpya. Kuna jitihada mbalimbali za kuziba pengo la kidijitali katika Afrika na nchi zinazoendelea kwa upande mmoja, na pia kupanua masomo barani Afrika. Hakika ujio huu umeona Kiswahili ukivuka mipaka ya kitamaduni barani Afrika na kuunda mawasiliano yenye amani, umoja na mshikamano wa vizazi vilivyo. Kiswahili inatumika katika habari za kidijitali, machapisho ya kidijitali, biashara mtandaoni, elimu na ufunzi, burudani na vyombo vya habari na katika uga wa teknolojia. Juhudi kama zile za kampuni ya Microsoft katika Afrika Mashariki zimeonyesha kuwa Kiswahili ni muhimu sio tu barani Afrika bali pia kimataifa. Katika majukwaa ya mitandao ya kijamii, Kiswahili imeonyesha uwezo mkubwa katika enzi ya kidijitali, ikiendelea kubuni njia mpya za mawasiliano. Kupitia majukwaa ya kidijitali kama Twitter, Facebook pamoja na WhatsApp, Kiswahili inaendelea kuathiri mawasiliano ya kila siku. Kupitia majukwaa haya, upeo wa Kiswahili unashirikishwa na kusherekewa kwa fahari miongoni mwa wasemaji wa lugha hii, haswa wale walioko ughaibuni. Kwa kumaliza tu, mniruhusu niseme kwamba vijana wanaozungumza Kiswahili wako mstari wa mbele katika mabadiliko haya na wakibuni maneno mapya yanayolingana na enzi ya kidijitali. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru washiriki wote waliopo hapa. Uwepo wenu hapa ni ushuhuda wa nguvu ya lugha ya Kiswahili kutuleta sote pamoja. Tujitolee kuikuza Kiswahili. Asanteni. Thank you.
Hakuna matata. Hakuna matata. Hakuna matata. Jambo tena. Jambo. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Afrika yetu, hakuna matata.
Asanteni sana, asanteni sana. Urakoze.